Nyanga Sport TV Online, karibu ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali ambapo tunakuwa tunatembelea sehemu mbalimbali kuweza kufahamu mengi. Kwa leo hiki ni kipindi cha The Legend Story ambapo tunakuwa tunazungumzia wachezaji waliowahi kucheza soka zamani, au tunasema kwamba wachezaji ambao wamewahi kucheza soka katika kipindi cha nyuma. Kwa leo tumebahatika kuwepo katika ofisi za ZFF hapa uwanja wa Amani na tutapata kufahamu The Legend wetu kwa leo. Nikuombe na nikusihi uwe nami mwanzo hadi mwisho. Mambo vipi Legend?
Mambo mazuri tu.
Tumepata kukutembelea kwa siku ya leo. Tuna imani kwamba tutafahamu vingi, mimi pamoja na watazamaji wa Nyanga Sport TV Online. Lakini kabla ya kuweza kufahamu vingine au vingi, ningependa kufahamu labda jina lako ni nani?
Mimi kwa jina ninaitwa Ali Voisheni. Mimi ni mwalimu wa mpira wa miguu ambaye ni kocha ambaye nina level ya lesson A hivi sasa.
Naam, labda legend wetu kwa leo ungetupa historia fupi ya maisha yako ya soka mpaka hapa ulipo.
Mimi nimeanza kucheza mpira katika timu za kawaida. Nimecheza mpira mpaka nimefika Premier, nimecheza timu ya Mwenge ya Pemba miaka around miaka 80 na nimeondoka hapo nikaja nikaanza kufundisha mpira katika timu yangu ndogo ambayo nimeunda mwenyewe. Ni timu ya Gold Killer ambayo ni makazi yake ilikuwa ni Magomeni mjini Unguja. Timu ile nimekwenda nayo mpaka imefika, tumeanza juvenile mpaka tukafika daraja la tatu, la pili ndani ya wilaya Magharibi, Magharibi A. Hapo nikapata uhamisho wa kikazi, nikaenda kufanya kazi Pemba. Nilipofika Pemba sikukaa nyuma ya mchezo. Kulikuwa na timu yangu moja, nilianzisha timu moja inaitwa Biashara ndani ya Wete. Timu ndogo tu Biashara. Nikaenda nayo timu ile, baadaye nikaiacha ile timu kusema kweli. Nikachukua timu moja inaitwa African Kid. African Kid timu ile nimekwenda nayo mpaka nimeondoka Pemba pale uhamisho. Timu ninayo na ile timu ilifika mpaka Premier. Premier ikacheza ndani ya Unguja, alafu ile timu ikavunjika. Hiyo ndio nikaondoka tena nikaja Zanzibar tena kufanya kazi, nikahama Pemba. Kuja Zanzibar na timu African Kid ndio nilipoiacha. Kufika Zanzibar nikaendelea na timu, nikaanza kufundisha timu moja inaitwa Mpendae, West Coast ya Mpendae. Nikafundisha timu ile kwa muda, alafu pale nikaja nikachukuliwa, ndo nilipochukuliwa na timu ya KMKM. Lakini nakwenda kufundisha timu ya KMKM, kipindi hicho timu ya KMKM ni kubwa, iko Premier. Mimi bado ni kocha mdogo tu, nilikuwa bado sijawa mwalimu wa mpira kusema kweli. Nilikuwa na uzoefu tu wa kufundisha fundisha, na nilikuwa sina leseni yote ya kufundishia mpira kipindi hicho. Lakini kwa vile nimejiamini, nikawa na timu ya KMKM nimefundisha. Nikakaa nao wachezaji, tukakubaliana wachezaji vizuri tu. Nilikutia wachezaji wakubwa tu pale. Ukakutia wapo kina wachezaji kina Amemsimu, Vuai Juma, Maulidi Kapenta wakati huo, Hamis Kapenta, kuna kina Mudibu Musa, Kamzule. Nafikiri ni wachezaji ambao wamepata majina hapa Zanzibar. Na kila mmoja ukataja wachezaji wao wanaofahamu. Hao ndio wachezaji ambao nilikuwa nao ndani ya timu ya KMKM. Kipindi hicho nikakaa, lakini nikasema kwamba haiwi raha kwamba nafundisha mpira bila kusoma. Ndio tulipoanza kwenda kusoma, nikaanza kusoma mambo ya, nikaanza basic, intermediate, nikasoma kozi hizo, nikaingia mpaka nikaja nikasoma. Kulikuwa na kozi moja imeanzishwa, alikuja mzungu, alikuwa anafundisha timu ya taifa ya Tanzania, Poson, akaja kutufanyia kozi ya, ilikuwa wameita kozi ya nini ile, nimesahau jina lake ile kozi aliyotufanyia yule mzungu, lakini katufanyia kozi moja ndani ya uwanja wa Amani hapa. Tukaendelea, alafu nikaenda leseni sasa. Tukaanza leseni C ambayo tumefanya hapa hapa Zanzibar. Mwalimu wetu aliyetusimamia kozi hiyo alikuwa anaitwa Mkonta. Mkonta ni mwalimu kutoka hapa. Mkonta alitoka wapi kocha? Nitakufahamisha baadaye nikikumbuka. Lakini kutoka hapo leseni C Nikaendelea na lesson B. Lesson B nilifanya bara, mimi sikufanya Zanzibar. Na mwalimu alitusimamia lesson B alikuwa Mzambia, ndiye aliyetusimamia. Lakini licha ya Mzambia, mwalimu wetu hasa alikuwa anatusomesha darasani kwa sana kozi zote hizo ni mwalimu Sande Kayuni, ambaye ndiye mwalimu ambaye mimi amenipa matumaini sana ya mpira ambao unafundisha wakati huo, kwa sababu ni mwalimu ambaye kanibeba tokea niko lesson C, B na kufikia A. Lesson A nimefanya miaka miwili nyuma hivi kutoka hivi sasa, ambayo vile vile alikuwa katusimamia mwalimu mmoja kutoka Uganda, ndiye alikuwa supervisor wetu. Baada ya hapo nikarudi tena nyumbani Zanzibar. Nimefundisha kwa muda nilofundisha KMKM. Nimefikisha KMKM, tumefika vizuri kusema kweli. Na KMKM nilikuwa na kocha mmoja anaitwa kocha Juma Sheha.
Hapo hapo labda turudi wakati ambapo unazungumzia taaluma yako ya ukocha. Umezungumzia kwamba kuna lesson A, kuna lesson B. Labda kuna utofauti gani unapokuwa unasoma lesson B na lesson A?
Tofauti ipo kubwa sana. Hata C. Kuanzia lesson yoyote ina tofauti. Lesson C unapokwenda kusoma actually sana unatakiwa udili sana na watoto hawa. Watoto kuanzia under 15 au under 12 tuseme 15, 17, lakini ni leseni ambayo unadili na watoto wadogo. Ukija kwenye lesson B unaanza kudili na wakubwa, lakini wewe hujawa kwamba ni mwalimu tu unafundisha, kuna mambo kabisa hujaelewa. Ukija kwenye lesson A, wewe kazi yako ni kusolve ule mpira, sio kufundisha tena. Wewe una solve problem ya mpira, matatizo ya mpira ndio una solve kwenye lesson A, na ndio unalodili nalo sana katika lesson hizi. Kila lesson ina maana yake ya kufundisha.
Katika maisha yako ya soka, labda kuna mafanikio gani umeweza kuyapata ukiwa kama ni kocha wa vilabu mbalimbali?
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa swala hilo, kwa sababu mafanikio mengi sana nimeyapata. Kwanza, fanikio la kwanza kujuana. Kujuana na watu wengi. Kama ni mwalimu sasa najuana na watu wengi sana, nilikuwa sijatarajia kwamba nitajuana nao. La pili, mpira mimi ndio ulionisafirisha nchi nyingi tu za Afrika, nimetembea kwa sababu ya mpira na kwa sababu ya ukocha. Na hili ni mafanikio makubwa sana. Sio mafanikio kwamba upate utajiri upate nini. Mafanikio ni kujuana, najua nchi ambazo za Afrika nazijua, ambazo sikutegemea kwamba nitazijua. Nimesafiri na ninajuana na watu wengi sana. Hayo ni mafanikio mazuri sana ya kuyapata katika mpira.
Ndio, mbali na mafanikio, bila shaka kila jambo linakuwa lina changamoto zake. Labda unahisi changamoto gani ambazo zilikuwa wakati huo zinakukumba ukiwa kama kocha?
Na nimefikwa na changamoto nyingi sana, na hawezi kuwa kwamba kuna unapata advantage without disadvantage, haiwezekani hata siku moja. Matatizo, changamoto ambazo zilikuwa zinanikuta, kwanza kuna wachezaji wengine watukutu, mtagombana, utagombana kwa sababu unamfahamisha hichi, yeye anataka hichi, au mchezaji pengine mtoro wa mazoezi, kugombana pengine na walimu wenzako, unakuwa yote ni matatizo ambayo vile vile yamenifika kama ni mwalimu. Unaona, kwenda kwenye timu watu wakakuona, kocha gani huyu, yote anakufika. Hata kama pengine uko katika alright, lakini sasa right point wewe uko, lakini sasa uongozi pengine ukakufanyia hivi ukakufanyia hivi, na haya yote ni matatizo ya mpira, na hakuna hata mwalimu mmoja ambayo hatomfika. Kupandisha timu, kushusha timu, yote haya ni matatizo, na tayari yote yameshanifika kama ni mwalimu wa mpira.
Ulizungumzia kwamba ulipata taaluma ya ukocha. Wengi wanakuwa wanafahamu kwamba kuwa kocha ni kama kipaji, haihitaji lazima ukae darasani. Hili kiupande wako unalizungumzia vipi? Ukiangalia baadhi ya vilabu vingi hapa Zanzibar, makocha wanakuwa hawana taaluma. Hili unalizungumzia vipi kama wewe?
Kwanza hilo ni tatizo kubwa sana. Kama utakuwa na uelewa huo, bado hujawa mwalimu. Na kumbuka kwamba hakuna hata kitu kimoja utakachokifanya bila ya kusoma. Elimu ni kitu peke yake. Elimu ya kusoma na ya kuona. Kama hujasoma utakuwa bado hujawa mwalimu wa mpira. Na mtu yote atakayekwambia kwamba mimi nafundisha mpira wala sijasoma, hichi ni kipaji, hakuna walimu huo wa kipaji.
Wala usi kabisa, kwa sababu yale unayosoma huyamalizi. Sasa wewe kipaji tu kweli ukafundishe mpira si rahisi.
Miongoni mwa klabu ulizozifundisha, labda kuna klabu yoyote ambayo umeweza kuichukulisha ubingwa?
Tayari nimeshachukulisha, zipo.
Labda unahisi njia gani umeweza kutumia, hatua gani umepitia mpaka klabu kuanzia wachezaji, uongozi na wewe mwenyewe mkashirikiana kuweza kuchukua ubingwa?
Unajua wakati tunachukua ubingwa na timu ya KMKM mara tatu tumechukua kombe. Nilikuwa na mwalimu Albushiri. Wakati huo tulikuwa tuko kitu kimoja kwa sana tu. Na mafanikio ya kuchukua ubingwa ni kitu kimoja baina ya sisi, uongozi wa KMKM pamoja na wachezaji. Na tumechukua ubingwa mara tatu bila mtu yote kujua. Na tulichukua ubingwa vizuri tu, na timu ya KMKM ilikuwa inatajikana na tukasafiri nayo wakati huo.
Labda ilikuwa miaka mingapi?
Mwaka nategemea Grand, kama sikosei, Grand Malta zote mbili tumechukua ubingwa sisi, halafu tukaja tukachukua ubingwa baada ya kumaliza Grand Malta.
Labda unahisi kipi kilichokuja kikabadilisha kuondoa ubora wa KMKM baadaye baada ya kuchukua ubingwa?
Unajua ubora wa KMKM haujaondoka mpaka sasa hizi, kwa sababu hata pale tulipoondoka sisi bado still KMKM wanachukua ubingwa. Hata msimu uliopita KMKM amechukua ubingwa na msimu mpaka sasa anaongoza ligi ya Zanzibar. Bado ubora haujaondoka, mimi nasema bado wako vile vile tu.
Kocha, kwa vile ni maarufu, mbali ya umaarufu bila shaka unaufahamu fika mpira wa Zanzibar, lakini tumeona ligi ya Zanzibar kwa kiasi fulani imekosa wadhamini. Hili unalizungumziaje?
Na ni kweli, kwa sababu mpira ni pesa, na kama hakuna pesa hakuna mpira. Na hili ndio tatizo ambalo linatusibu sisi wa Zanzibar, kwamba hatuna udhamini, na watu wanafanya kila juhudi ya kutafuta udhamini, lakini bado tunasema siku haijafika, na siku ikifika na hakika wadhamini watafika ndani ya Zanzibar.
Labda unahisi changamoto gani zinazoweza kuwazuia wadhamini kwa sasa kuweza kuwekeza au kuidhamini ligi ya Zanzibar?
Sitosema kwamba kuna changamoto zinazowazuia au vipi, lakini mimi nasema siku haijafika.
Sawa, tukiondoka hapo tuje suala la mashabiki. Tumeona kwamba miaka ya zamani kulikuwa mashabiki wanajaa katika viwanja, lakini kwa sasa hivi imekuwa ile hamasa na mhamko wa mashabiki umepungua au umeondoka kabisa. Hili labda unahisi ni kwa sababu gani ilipo? Tukiangalia tofauti na wenzetu Tanzania bara, viwanja vinakuwa vinajaa.
Unajua hatuwezi kutizama kihistory ya nyuma. Unajua zamani Zanzibar palikuwa hapana TV, pana TV moja mbili, na huwezi kuona mechi za Kiingereza sijui za wapi. Unajua saizi viwanja vimekosa washabiki, watu hawajafahamu, lakini viwanja vimekosa washabiki kutokana na kwamba mechi zote za nje za duniani, nje ya Tanzania au nje ya Afrika, zinaonyeshwa kwenye TV. Mechi zote za Tanzania bara ambazo zikichezwa zinaonyeshwa kwenye TV. Sasa utakutia watu wamehamasika sana na kutizama TV, kutizama Manchester United, kutizama Liverpool kuliko kuja kutizama timu ya KMKM na Jang'ombe Boys inacheza ndani ya uwanja wa Amani. Na hili sio kwamba kwa msimu huu tu, kila msimu tutakosa washabiki. Na hapo watu wanaona kama tunapokwenda katika kombe kama la Mapinduzi au Ndondo, watu wanakuwa washabiki wengi. Usilinganishe Ndondo. Ndondo ni mpira ambao washabiki wenyewe wanajinunulia. Mimi nitajinunulia washabiki kwa sababu tutatoka mtaani. Mtaani tukitoka tunatoka grupu, na pale wanatoka grupu, watakuwa washabiki wapo. Lakini ligi tofauti na Ndondo, kwa sababu klabu inaundwa na watu fulani, tofauti na washabiki na Ndondo. Klabu inaundwa na watu fulani. Klabu mfano KMKM. KMKM washabiki wake wengi watakuwa ni nani? Ni KMKM. Polisi washabiki wake wengi watakuwa ni nani? Ni Polisi. Sasa watu wale wote watakuwa pengine mtu hana wakati wa kwenda kutazama mpira, au KMKM watu hawana wakati kwenda kutazama mpira, shakuwa watu wazima pengine au vipi, au si watu interest ya mpira. Lakini kwa wale wote wenye interest ya mpira ndio unakutia viwanjani wanatizama, au watatu wanne waliopo.
Unahisi mikakati gani ifanyike katika kuiboresha ligi kuu ya Zanzibar?
Mikakati ni kwamba Mwenyezi Mungu atujalie kwanza tupate wadhamini. Tutakapowapata wadhamini, washabiki tutapata kila kitu.
Kwa sababu mvuto wa mpira ni kwamba je, tunaenda kutizama mpira kuna nini? Angalia Mlandege. Mlandege washabiki wanaingia uwanjani. Jango Boy, kwa sababu ni timu za mpira, lakini za wapi? Za mitaani. Ile mitaa ndio inayotia nini? Washabiki uwanjani. Sasa kusema ukweli, lazima kama tutakuwa na wadhamini na mipira yetu, kwa sababu watu hawahamasiki kwamba hakuna wadhamini. Tukiwa na wadhamini tutachukua wachezaji nje ya Zanzibar, sio wale tunaokwenda kuwachukua hapo bara, sijui tunakwenda Morogoro tunachukua mtoto mdogo tunakuja kucheza. Lakini kama tutakwenda kumchukua mchezaji, tuseme tumekwenda Zambia, tumewachukua kina wao watu kama Clatous Chama vile, tunawaleta ndani ya uwanja wa Amani. Lakini zamani walikuwa wanaletwa kina Malitoli hapa, sawa. Sasa kina Malitoli, mtu atasema mimi naenda kumtizama Malitoli, watu watajaa uwanjani. Lakini kwa mchezaji mimi namjua, sijui Nyanga namjua, mchezaji wenyewe Nyanga, Messi endi bwana. Kwanza kitu hicho tunacho Zanzibar. Lakini kama atacheza, atakuja mchezaji kutoka nje, kina Julian tulikuwa tunawaona hapa. Kipindi kile wachezaji walikuwa wanatoka nje ya Tanzania wanakuja kucheza ndani ya wa timu hizo, Malindi, Mlandege, ndio washabiki wanaingia uwanjani. Na angalia tu wanapokuja Simba, Yanga au Waganda au watu hawaji kutizama kwamba wanakuja kutizama mpira kwamba nini. Pia wanakuja kuwatizama wale wachezaji wanaotoka nje ya Tanzania. Hawa wanacheza vipi mpira, kwani mbona wanasifiwa sana? Lile ndio nalotoa shabiki. Lakini kwa mchezaji tu kutoka hapa ndani ya Zanzibar kwamba kuja hapo halafu uje utizame mashabiki, itakuwa ngumu sana hiyo. Lakini tutakapokuwa na pesa sisi au vilabu vyetu vinajitegemea, vina pesa, vinaenda kuchukua wachezaji nje ya Tanzania, vinawaleta hapa, watu watajaa uwanjani.
Kuna mawazo, tunaporudi katika swala la mashabiki, kumekuwa na mawazo kwamba uwepo wa vilabu vya vikosi imeondoa wingi wa mashabiki. Hili kiupande wako unalionaje?
Mimi siamini hayo, katika kichwa changu mimi hayamo, kwa sababu ninavyosikia hapo zamani nilikuwa sijaona, kulikuwa na timu kina Nyuki sijui zinacheza ligi hizi za Zanzibar. Alikuwa KMKM nakumbuka wanacheza na kina Malindi na kina hao nini, ni timu hizo zilikuwa zinacheza. Polisi ndio hao, timu za vikosi hizo zilikuwa zinacheza na kina Malindi, na hapo wao shabiki wanaingia, kina Omar Kombo hao unawasikia, kina Shaban Ramadhan, unaona ni wachezaji wa KMKM hao, lakini walikuwa watu wanaingia kuja kuwatizama. Ushaona? Sasa sijui mtu anafika kusema kwamba timu za vikosi zimeharibu mpira. Hayo ni mawazo, unajua ni mawazo finyu tu ya watu wengine basi. Lakini mimi naamini wakati miaka hiyo zinachezwa ligi za Zanzibar, timu hizo za kina KMKM hapo, nimeona KMKM anacheza hapo na Pan Africa, watu wamejaa uwanjani hapo. Sawa? Lakini ni washabiki KMKM na Pan, watu wamejaa uwanjani. Sasa je, hivi sasa je, kwa timu ya kikosi ile wakati ule? Lakini kwa nini watu wamejaa? Ninasema tena, kama timu zitakuwa hakuna pesa au hakuna wadhamini, tukanunua wachezaji ambao wakuja kuongezea watu, hatuwezi kupata, watakuwa ngumu sana. Wala timu za vikosi hazijaharibu bado.
Ligi Kuu ya Zanzibar karibuni inatarajia kuendelea tena baada ya kusimamishwa kutokana na uwepo wa janga la corona. Labda kutokana na serikali inavyohimiza kuendelea kuchukua tahadhari, labda mmejipanga panga vipi kurudi kwa ligi?
Ni kweli, na kama umesikia karibuni tu wizara imetuita sisi ZFF tukaenda, ambayo wizara tayari wamepewa maagizo kutoka serikalini na mikakati ambayo itafanyika kabla haijaanza ligi ya Zanzibar, na imetaka kushirikiana na sekta tatu baina ya wizara ya afya pamoja na vilabu wenyewe, kwa sababu lazima tujue kwamba hivi sasa hali si shwari, na kama hali si shwari imepungua tu, na mpaka serikali imeamua kwamba kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ni kwamba imeamua kuna makamu wa pili wa rais kwamba iliyoruhusiwa ni Premier League tu basi, hakuna mchezo mwingine wote ulioruhusiwa. Hata watoto unaowaona wanacheza huko viwanjani bado ruhusa haijatoka. Ni kwamba wale wanacheza tu na ni makosa, lakini Premier League Ndio iliyoruhusiwa peke yake. Kufanya mazoezi ni Premier League, kucheza mechi za kirafiki wao kwa wao kama JKU acheze na KM, Mafunzo acheze na Mwenge ya Pemba. Hizo ndio timu zilizoruhusiwa kufanya mazoezi yao, kwa sababu maradhi watu wamezingatia sana kuhusu maradhi, na mwongozo mkubwa wamepewa madaktari wafanye kabla ya wachezaji kuingia uwanjani kwenye mazoezi, lazima pawe na maji tiririka kama kawaida pamoja na sanitizer unapoingia uwanjani, alafu upimwe joto, na kama joto lako haliruhusu, nyingine una homa nyingine, inabidi ufanye uchunguzi ili siku nyingine uje uingie uwanjani.
Ligi itakaporudi, labda kuna mabadiliko yoyote ambayo yamekuja kutokana na uwepo wa janga la corona?
Ni sahihi. Mabadiliko yapo makubwa, si kidogo, kwa sababu ligi itachezwa, lakini kuchezwa kwa ligi kwanza itachezwa katika kituo kimoja tu kutokana na hili, na kituo kilichopangwa ni kituo cha Unguja, kwa sababu mwanzo ligi ilikuwa inachezwa katika vituo viwili, Unguja na Pemba, lakini sasa ni kituo kimoja ambacho tutacheza Amani katika viwanja vitatu, Amani Mau viwili, itakuwa viwanja vitatu, na utakapokwenda kucheza huna wapenzi isipokuwa ni wachezaji pamoja na viongozi wa timu, na hata kwenye kukaa benchi inabidi lazima ile distance iwepo. Yote.
Kuna baadhi ya ligi ambazo tayari zimesharudi, kwa mfano Ujerumani na Uingereza karibuni wanarudi, lakini wamebadilisha mfumo ule wa wachezaji uwanjani. Kuna baadhi ya sheria zimeongezwa kama haitoruhusiwa kutema mate, lakini vile vile haitoruhusiwa kukumbatiana wachezaji wakati wa kushangilia. Labda upande wenu, labda kuna sheria zozote ambazo zimeweza kuathiri ndani ya uwanja?
Kwanza ni kweli ilitakiwa kwamba kutema mate haitoruhusiwa, lakini pia wale wale CAF na FIFA wameona kwamba kumzuia mchezaji kasha soiti sana kutema mate itakuwa ni ngumu. Ilikuwa ile inakuja caution, ilikuwa nafikiri walisema yellow card, sijui red card, lakini yote imeondoshwa kwa sababu si ruhusa kutema mate kwamba lazima uteme mate, hakuna sheria hizo, unaona. Lakini sasa viwanjani kweli kuna mambo yamebadilishwa, na ilikuwa katika kabla ya janga la corona ilikuwa timu zinafanya sabu tatu, lakini kutokana na maradhi haya yaliyokuja kutakuwa na sabu tano. Nafikiri kama sikosei, kipindi cha kwanza kutakuwa na sabu tatu na kipindi cha pili utamaliza sabu zako mbili.
Kumekuwa na taarifa hivi karibuni kwamba kuna baadhi ya waamuzi wamegoma kurudi katika ligi kutokana na kukosa stahiki zao. Hili lipo vipi? Kuna ukweli gani ndani yake?
Mimi nafikiri nipo kipindi hapa kama watu ni unajua kusema binadamu, kuna waamuzi kweli walitishia hilo ambao si waamuzi wa Unguja, na ndio kaona ligi iliendelea. Kama ligi haikuendelea, ligi haikuvunjika kwa sababu ya waamuzi. Kwanza tulijue hilo. Ligi imevunjika kwa sababu ya maradhi. Ligi waamuzi waligoma Pemba, lakini waliogoma ni kidogo tu. Ligi ikaendelea vile vile, na Unguja ligi imeendelea mpaka tumemaliza muda wetu, lakini hakuna kwamba waamuzi wamegoma totally, si sahihi.
Sawa, labda una kipi cha kuambia washabiki wa soka, wapenzi wa soka, wadau wa soka katika kurudi kwa ligi kuu ya Zanzibar, ukizingatia suala la tahadhari juu ya gonjwa la corona?
Kwanza tukubaliane na matokeo kwamba kuna maradhi, tusiwe wabishi kwamba lazima tukaone mpira ndani ya Amani. Tukubali kwamba kuna TV, watakuwepo waandishi na mpira huo utarushwa. Itabidi tukae katika majumba yetu ili tutizame mpira. Na vile vile pale tutakapokaa popote, hata kama tumekaa katika magrupu au vikundi, lazima tukubali zile distance, kwa sababu Zanzibar kwanza ni ndogo. Hatari hii kama itaingia muda siku tatu hapana mtu, si mimi si yeye huyo alikuwa analeta ubishi. Na unajua sisi Wazanzibari mara nyingi tunakuwa tuna kitu kama dharau kwamba hakuna maradhi, lakini serikali haiwezi kufanya kama hivi kama hakuna maradhi.
Na uhakika maradhi yapo na serikali wameona kwamba maradhi yapo. Sasa tukubalini yale yote tuliopewa na Wizara ya Afya wanapotutangazia madaktari kwamba tufanye hichi tufanye hivi, hebu tutekelezeni kwanza kwa muda. Baadaye serikali ikiona kwamba muda stahiki saizi ya kuturuhusu kuingia katika mipira au kuingia katika sehemu zetu za starehe, wataturuhusu tu hao.
Tumalizie katika upande wa timu ya taifa ya Zanzibar. Tumeona kwamba timu ya taifa ya Zanzibar imeenda kushiriki kombe la Challenge pale nchini Uganda. Mbali ya kuwa kulikuwa na huduma za kutosha, lakini wameshindwa kufanya vizuri, tofauti na walipokuwa Kenya ambapo kulikuwa na ugumu kidogo wa huduma. Hili lipo vipi hili?
Asante sana, ilikuwa umenipiga swala ambalo nilikuwa sijalikusudia kwa leo, lakini timu ya taifa Zanzibar tumekwenda Uganda, hata mimi mwenyewe nimeshiriki Uganda na tulikuwa na matumaini makubwa sana, na preparation iliyofanyika hapa sote tukafanya matumaini ya kwenda Uganda kwenda kuangalia timu yetu ya taifa, lakini tulichokikutia kule sicho tulichokifuatilia. Lakini yote mimi nenda arudi nitasema kwamba bado timu yetu ya taifa matayarisho yake bado ni madogo kuliko timu za wenzetu, kwa sababu timu yetu ya taifa ya Zanzibar kwanza inakwenda Uganda, imecheza na nani? Tujiulize hapa za ndani ya Zanzibar. Hata kama hayo ni kweli huduma ilikuwa kidogo afadhali tofauti na siku nyingine, lakini je, imecheza na nani kwenda kushiriki mashindano hayo? Timu za wenzetu zinaondoka zinakwenda kucheza nje ya nchi yao, halafu ndio inakuja tena nchini kwao, wiki mbili inaondoka inakwenda katika au inapita huko kwa huko kushiriki katika yale mashindano. Sasa sisi ni kwamba ni changamoto kubwa kwamba timu ya taifa ya Zanzibar iandaliwe mapema within, kama mashindano yako miezi 4 mbele, tuandae kutokea leo, halafu tujue kwamba tunapoiandaa timu ile tuondoke na kwamba tunakwenda kwenye kushindana. Lakini mara hii timu imekwenda, wachezaji kusema ukweli wamejitahidi, lakini tutasema au tuseme kwamba Mwenyezi Mungu ndiye alivyotuwekea hii, haikuwa bahati.
Lakini mbali ya hivyo, kuna baadhi ya mashabiki au baadhi ya Wazanzibari wamekuwa wakilalamika kuhusu uteuzi ama uchaguzi wa wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakiachwa, wanaonekana kwamba hastahiki kuachwa. Hili katika uzingatiaji wa kuchagua, labda kuna vigezo gani ambavyo mnakuwa mnavitumia?
Kwanza mwalimu wa mpira strategic plan yake anayo mwalimu, si mtu mwingine yote. Mimi nitakavyochagua mimi tofauti na utakavyochagua wewe. Sasa mwalimu wale wachezaji aliochukua aliamini 100% kwamba watatekeleza yale ambayo ameyataka kuyatekeleza. Wale alioacha aliamini 100% kwamba hao hawatakwenda kunisaidia. Lakini bahati mbaya wale wachezaji waliochukua wamemwangusha mwalimu. Mimi nasubutu kusema kama hivyo.
Ikiwa mara hii kutoka pale Uganda tumeweza kujifunza, labda tutarajie nini katika mashindano yajayo?
Mimi naamini mwalimu, mashindano yanayokuja, mwalimu yoyote atachagua timu ya taifa, atachagua na kwenda kushindana, na hatochagua kwamba tunakwenda tu, na anajua kwamba mimi wapi nimefeli. Plani yake ataijua, na kweli tumejifunza mengi na kosa lililofanyika Uganda, na hakika kwamba mwalimu hatolifanya tena.
Ni kushukuru sana kwa kuweza kutufahamisha mengi kupitia kipindi chetu cha The Legend Story. Ni kushukuru.
Asante, na mimi nakushukuru kwa kunifuata hapa kuja kunisikiliza. Pia uamini kwamba uliyezungumza naye pia ni TD, Technical Director wa mpira wa Unguja.
Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV Online, tulikuwa na kocha Sheni ambaye ni legend katika kipindi chetu The Legend Story. Na kwa leo umeweza kufahamu mengi sana kupitia yeye. Kwa hiyo ni kusihi usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Hii ni Nyanga Sport TV Online. Mimi ni Saka Mohamed.